Mshumaa wa Majilio ukiashiria furaha kuu inayokuja duniani, furaha ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Mtazamaji wangu, anakuja, anakuja Masia, anakuja kutuletea furaha. Tena sio furaha tu, tunaambiwa tunaletewa furaha kuu. Ndio maana rafiki mtazamaji wangu, nimejawa na furaha katika Jumapili, furaha imezidi, maana tumeambiwa tunaletewa furaha kuu ambayo itakuwa kwa watu wote. Mtazamaji wangu, huu ni wakati mzuri sana, ni majira mazuri sana ya kusahau yaliyopita na ya kujaza roho zetu furaha, maana tunaambiwa tunaumbwa upya. Makerubi, nimeumbwa upya, mimi sio yule wa zamani, mimi ni mpya kabisa katika ulimwengu wa roho. Kristo iko ndani yangu, nami nakuhubiria wewe hapo mtazamaji wangu, kama hujawafukuza wageni, nakwambia hujachelewa. Wafukuzi wageni waliojaa katika roho yako. Wageni hao mtazamaji wangu ni dhambi. Dhambi zikijaa katika roho yako zinaleta huzuni. Mimi nikiwa natangaza na furahi ni kwamba nimetubu dhambi, kwa sababu mimi pia ni mwenye dhambi. Kwa lazima nitubu dhambi na Yesu, nimpokee Yesu upya kila siku katika maisha yangu. Hivi sasa mtazamaji wangu, namkaribisha mtumishi wa Mungu alete ujumbe wa siku hii ya leo.
Mkristo anapaswa kwanza kabisa kujiandaa kusafisha njia yake, yaani kusafisha hivyo vikwazo. Tutasikia tunyooshe mabonde pale kwenye mashimo tufukie, ili njia ya mtawala iweze kuwa safi, aweze kuingia katika maisha yetu, aweze kuzaliwa katika maisha yetu. Kwa hiyo lazima kufanya matendo ya huruma, kuwasaidia wanaohitaji, vile vile kuwa watu wa msamaha na kufanya mazoezi ya kiroho ili huyu anayekuja Mwokozi aweze kukaa ndani yetu.
Njoo Masiha, njoo Masiha, njoo Masiha,